Bwana, habari ambazo zimetrending kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu Bugatti, namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa hivi ameweza kufungiwa kuongea kwa sakata ambalo limeweza kutokea kipindi kile ambayo tuliweza kufuatilia, basi wanaweza wakaelewa. Wale ambao hamkuwahi kufuatilia, basi unaweza uka-click video zangu katika YouTube, alafu utakuta habari hile niliwahi kuizungumzia kuhusiana na Haji Sunday Manara Bugatti. Na kama tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara aliweza kuoa mke wa tatu kama sikosei ama wa pili, siku sio nyingi mpaka sasa hivi ukiangalia hata miezi mitatu ama miwili haikuweza kuishaishia, ambaye mke huyo alikuwa akifahamika kwa jina la Rushaynah, ambaye kwa sasa hivi kumetokea na mgogoro wa sintofahamu kuhusiana na Bugatti Haji Sunday Manara kuhusiana na mwanamke huyo. Na Manara bwana ametangaza rasmi kwamba ikitokea akamkosa mwanamke huyo ama asipoweza kumsamehe na kurudiana na mwanamke huyo Rushaynah, basi haoni sababu ya yeye kuishi kwa sababu tu ya kumkosa Rushaynah. Ni mwanamke ambaye amempenda na anaendelea kumpenda. Na ukiangalia moja kwa moja katika Instagram ya Rushaynah, nimeona kabisa amemwa unfollow Haji Sunday Manara. Na Manara pia katika ukurasa wake wa Instagram ukiingia pale ukiandika pale juu Rushaynah, unaona kabisa amemwa unfollow. Ina maana watu hao wawili kila mtu amemwa unfollow mwenzie kwamba hayupo kabisa katika Instagram yake. Amebaki kuonekana katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, amebaki kuonekana mke wake mkubwa tu, lakini Rushaynah haonekani. Na hii sakata limetokea tu mara tu baada ya Bugatti kuonekana kuwa busy sana Dubai, na tukawa tunafuatilia kiundani sababu ni nini. Ikasemekana kwamba za ndani watu wapekenyua wakapekenyua kwa dai kwamba Rushaynah aliweza kupotelea Dubai, hivyo ameweza kukutwa na mwanamke na mwanaume fulani hivi huko nchini Dubai, swala ambalo limepelekea mpaka Bugatti kuamua kuzamia kwenda kumsaka mke wake, ikiwezekana warudiane na vitu vingine kama hivyo. Lakini Rushaynah kwa upande wake imeonekana na kuwa na sintofahamu na kukataa kabisa kutaka mahusiano tena na Bugatti. Hivyo inavyoonekana Rushaynah hataki tena kuweza kurudiana na Haji Sunday Manara Bugatti na kuonekana kuwa bize. Na hii imeonekana kwamba Rushaynah kula bata kwingi kwa Haji Sunday Manara pamoja na yeye na mke wake kwenda Dubai, kwenda Katari, kwenda kwenye mipira ambako aliongezana Diamond Platnumz, lakini pia kutembea katika nchi mbalimbali kuweza kuangalia, imempelekea mpaka jamaa amini mwanadada akaona isiwe kesi, ngoja niangalie namna ya kuweza kufanya. Na mpaka sasa hivi tunaonekana na kuwa na sintofahamu ya sababu kubwa ni ipi kati ya Bugatti pamoja na Rushaynah kuweza kuachana. Na ukiangalia katika Instagram wa Rushaynah alikuwa akitumia kwamba Habiti Ruhi Bugali, lakini sasa hivi limebaki Habiti Ruhi tu. Bugatti limeweza kufutwa kabisa ama kuondoka, na ameonekana Rushaynah kuwa serious zaidi kuhusiana na sakata hili. Sasa wanazengo katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya kapo hii kuonekana, lakini pia watu wengi sana kuweza kulizungumzia sakata hili. Nilivyoweza kupita pita katika vyombo vya habari vingi vya wafuatiliaji wa habari hizi, wengi wao wameonekana kuonekana kwamba kama vile kupendezwa, wengine kutokupendezwa. Moja ya chombo cha habari ambacho kiliweza kuposti sakata hili la Bugatti pamoja na mwanadada hawa na kuandika vitu pale juu kuhusiana na sakata kubwa kuhusiana na hawa kuachana na vitu vingine kama hivyo, comment zimekuwa nyingi hapa chini. Na comment ya kwanza, kuna mwamba hapa alisema, nakumbuka mzee Yusufu alishawahi kulizungumzia sakata hili na kumwambia kwamba iko siku moja atakuja kulia, nafikiri ameweza kutimia. Kuna mwingine hapa chini amesema, mbona mnamfanyia hivi mzee wa watu wakati yeye mwenyewe hapo alipo ameshaweza kujichokea. Hayo ni maoni yake. Kuna mwingine hapa chini amesema, we Ruhi, wewe inabidi urudi tu kwa sababu Bugatti wa watu watakufa, Yanga inamuemesha na wewe mwenyewe pia unataka kumwemesha, mtamuua mzee wa watu. Kuna mwingine hapa chini amecomment akasema kwamba hakuna mwanamke aliyekuwa akihitaji ndoa kama mke wake wa Bugatti wa kwanza, kwa sababu ana heshima na kuiheshimu ndoa yake, lakini huyu Ruhi usichana mwingi amefuata tu fedha na kuweza kula bata, mwisho wa siku amepata alichokuwa anakihitaji, ameamua kuweza kuondoka. Na komenti ya mwisho kabisa ya huyu anadai kwamba Bugatti umri alionao alipaswa kuweza kutafuta mwanamke wa saizi yake na kuweza kufanya naye maisha, lakini sio huyu Ruhi ambaye yuko naye. Anaonekana binti mdogo na bado hajaweza kuyajua maisha. Na hizo ndio komenti za wana katika mitandao Facebook kulingana na kile ambacho kilichoweza kupostiwa na moja ya mdaku mkubwa hapa nchini Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba dropisha maoni yako hapo chini ama komenti yako, alafu mimi nitakuja kupita nayo. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.